Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Lakini tumenunua pia vifaa tofauti vya theater, diathermy na ventilators. Tumenunua vifaa vya radiolojia na tumeboresha vifaa katika maabara. Yote haya yamechukua hela. Kwa mfano, tumenunua digital x-ray ya shilingi milioni 428. Tumenunua diathermy na ventilators ambazo moja ni karibu shilingi milioni 60, na tumenunua 12 na vitu vingine. Sasa hivi karibuni hospitali ilikabidhiwa uendeshaji wa hospitali ya Mloganzila. Maamuzi haya Mheshimiwa Rais aliyafanya Oktoba mwaka 2018, na kwa hiyo kama nilivyosema, hospitali ya taifa sasa inaisimamia hospitali ya Mloganzila pia. Sasa kuwa na hospitali ya Mloganzila pamoja na Muhimbili inatuongezea uwezo hasa katika kupanga na kutoa huduma bobezi. Kwa hiyo pale Mloganzila pia mipango inafanyika. Tumeweza kufanya operation kubwa za ubongo ambazo sasa zina supplement zile zinazofanyiwa pale Moi. Tunafanya spinal surgery, na licha ya hivyo pia hospitali hii imepunguza msongamano wa wagonjwa pale Muhimbili kwa sababu sasa ni hospitali moja. Sasa ni nini mipango iliyopo na ambayo inafanyika sasa hivi? Kikubwa zaidi nafikiri ni kuimarisha hizi huduma za ubobezi hizi tulizozianza, kuhakikisha kwamba zinafanyika kwa nia endelevu. Kwa hiyo mipango yetu tulionayo sasa hivi ni miwili mikubwa. Kwanza ni kujenga kituo cha umahiri wa upandikizaji viungo, yani transplant center. Serikali imetoa hela za kuanzia kujenga kituo hiki na sasa hivi usanifu unafanyika ili kusudi kujenga hiki kituo Mloganzila, na katika hiki kituo ndicho kitakuwa center ya upandikizaji figo, upandikizaji vifaa vya kusikia, upandikizaji wa ini, kupandikiza mimba yani IVF na kupandikiza bone marrow transplant, ambayo kwa sasa hivi tunategemea kuianza Januari mwakani, lakini kwenye sehemu yake ya muda mrefu itakuwa katika hili jengo kubwa. Sasa hivi tunaanza kwa kutumia infrastructure iliyoko Mloganzila na hapa Muhimbili. Wagonjwa watalala Mloganzila na labu itakayotumika itakuwa hapa Muhimbili. Na pia jengo hili litakuwa na sehemu ya kujifunzia ujuzi, yani skills lab. Kwa hiyo wale wataalamu wetu wanaotaka kujifunza cochlear implant watakuwa na sehemu ya kufanya mazoezi ili kusudi kufanya hilo. Mipango yetu mingine ni kujenga jengo la kulaza wagonjwa binafsi, yani IPPM. Usanifu wa wataalamu sasa umekamilika na tunategemea Disemba, sana sana tukichelewa Januari pia tuanze kujenga hapa Muhimbili jengo la wagonjwa binafsi. Sasa umuhimu wa wagonjwa binafsi katika hospitali ya Muhimbili ni kwamba tunahitaji wagonjwa binafsi ili kusudi wale wanaolipia huduma, ili kusudi pesa inayopatikana iweze kusubsidize utoaji huduma kwa public patients. Sasa kwa sasa hivi tumeona wagonjwa wengi wanapenda, wako wanaridhika na huduma inayotolewa Muhimbili, lakini kuna wale ambao wanasema accommodation kidogo inawapa changamoto. Kwa hiyo tutajenga jengo hili ambalo litakuwa na jumla karibu vitanda 100 kwa ajili ya wagonjwa wa kulipia, na hili lita complement huduma tunazozitoa Muhimbili. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kifupi hayo ndio yamefanyika katika miaka hii minne, na naweza kusema kwamba Hospitali ya Taifa Muhimbili imechukua jukumu lake kama hospitali ya taifa ili kusudi kutoa dira kwa kiasi fulani ya tiba na kuonyesha kwamba huduma bobezi ambazo Watanzania walikuwa wanazifuata nje zinaweza zikatolewa sasa hapa nchini. Kwa sasa hivi tunaimarisha ili kusudi ziweze kutolewa in a sustainable way, lakini pia tunaongeza huduma Moja hadi nyingine ili kusudi kuhakikisha kwamba muda ujao huduma nyingi pale kadiri inavyowezekana zitatolewa hapa nchini. 23 na milioni 700, uboreshaji wa miundombinu bilioni 10 na milioni 41, kujenga uwezo wa wataalamu bilioni 3 na milioni 600 karibu. Kwa hiyo kwa muda huu wa miaka 4 hospitali imetumia karibu bilioni 37 na milioni 400 kufanikisha hayo niliyoyasema. Aidha, fedha zilizookolewa kama nilivyosema, kuna upandikizaji figo bilioni 4 na milioni 600, upandikizaji vifaa tiba bilioni 2, huduma ya mfumo wa chakula na ini bilioni 1 na milioni 400, tiba radiolojia bilioni 24, jumla zikiwa bilioni 32 ambazo tunafikiri kama wagonjwa wangetafuta huduma nje ya nchi zingehitajika. Lakini kama nilivyosema kwamba takriban tuna revolving fund ya bilioni 1 na milioni 500 ya dawa. Kwa hiyo tunasema kwa miaka hii minne dawa ambazo zimetolewa Muhimbili kwa wagonjwa waliolazwa na wale wa nje zina thamani ya bilioni 72, zaidi ya mara mbili ambayo ilikuwa inatolewa kabla ya muda huo. Tesla 3 na hii imeanza kazi, lakini tumenunua pia vifaa tofauti vya theater, diathermy na ventilators. Tumenunua vifaa vya radiolojia na tumeboresha vifaa katika maabara. Yote haya yamechukua hela. Kwa mfano, tumenunua digital x-ray ya shilingi milioni 428, tumenunua diathermy na ventilators ambazo moja ni karibu shilingi milioni 60, tumenunua 12 na vitu vingine. Sasa hivi karibuni hospitali ilikabidhiwa uendeshaji wa hospitali ya Mloganzila. Maamuzi haya Mheshimiwa Rais aliyafanya Oktoba mwaka 2018, na kwa hiyo kama nilivyosema, hospitali ya taifa sasa inaisimamia hospitali ya Mloganzila pia. Sasa kuwa na hospitali ya Mloganzila pamoja na Muhimbili inatuongezea uwezo hasa katika kupanga na kutoa huduma bobezi. Kwa hiyo pale Mloganzila pia mipango inafanyika. Tumeweza kufanya operation kubwa za ubongo ambazo sasa zina supplement zile zinazofanyiwa pale Moi. Tunafanya spinal surgery, na licha ya hivyo pia hospitali hii imepunguza msongamano wa wagonjwa pale Muhimbili kwa sababu sasa ni hospitali moja. Sasa ni nini mipango iliyopo na ambayo inafanyika sasa hivi? Kikubwa zaidi nafikiri ni kuimarisha hizi huduma za ubobezi hizi tulizozianza, kuhakikisha kwamba zinafanyika kwa nia endelevu. Kwa hiyo mipango yetu tulionayo sasa hivi ni miwili mikubwa. Kwanza ni kujenga kituo cha umahiri wa upandikizaji viungo, yani transplant center. Serikali imetoa hela za kuanzia kujenga kituo hiki na sasa hivi usanifu unafanyika ili kusudi kujenga hiki kituo Mloganzila, na katika hiki kituo ndicho kitakuwa center ya upandikizaji figo, upandikizaji vifaa vya kusikia, upandikizaji wa ini, kupandikiza mimba yani IVF na kupandikiza bone marrow transplant, ambayo kwa sasa hivi tunategemea kuianza Januari mwakani, lakini kwenye sehemu yake ya muda mrefu itakuwa katika hili jengo kubwa. Sasa hivi tunaanza kwa kutumia infrastructure iliyoko Mloganzila na hapa Muhimbili. Wagonjwa watalala Mloganzila na labu itakayotumika itakuwa hapa Muhimbili, na pia jengo hili litakuwa na sehemu ya kujifunzia ujuzi, yani skills lab. Kwa hiyo wale wataalamu wetu wanaotaka kujifunza cochlear implant watakuwa na sehemu ya kufanya mazoezi ili kusudi kufanya hilo. Mipango yetu mingine ni kujenga jengo la kulaza wagonjwa binafsi, yani IPPM. Usanifu wa wataalamu sasa umekamilika na tunategemea Disemba Sana sana tukichelewa Januari pia tuanze kujenga hapa Muhimbili jengo la wagonjwa binafsi. Sasa umuhimu wa wagonjwa binafsi katika hospitali ya Muhimbili ni kwamba tunahitaji wagonjwa binafsi ili kusudi wale wanaolipia huduma, ili kusudi pesa inayopatikana iweze kusubsidize utoaji huduma kwa public patients. Sasa kwa sasa hivi tumeona wagonjwa wengi wanapenda, wako wanaridhika na huduma inayotolewa Muhimbili, lakini kuna wale ambao wanasema accommodation kidogo inawapa changamoto. Kwa hiyo tutajenga jengo hili ambalo litakuwa na jumla karibu vitanda 100 kwa ajili ya wagonjwa wa kulipia, na hili lita complement huduma tunazozitoa Muhimbili. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kifupi hayo ndio yamefanyika katika miaka hii minne, na naweza kusema kwamba Hospitali ya Taifa Muhimbili imechukua jukumu lake kama hospitali ya taifa ili kusudi kutoa dira kwa kiasi fulani ya tiba na kuonyesha kwamba huduma bobezi ambazo Watanzania walikuwa wanazifuata nje zinaweza zikatolewa sasa hapa nchini. Kwa sasa hivi tunaimarisha ili kusudi ziweze kutolewa in a sustainable way, lakini pia tunaongeza huduma moja hadi nyingine ili kusudi kuhakikisha kwamba muda ujao huduma nyingi pale kadiri inavyowezekana zitatolewa hapa nchini. Changamoto kubwa actually ni hii uliyoisema kwenye swala la pili, ni gharama ya ulipaji wa hizi huduma actually. Labda niseme kwamba unapoboresha utoaji wa huduma, unaposema sasa una ICU ambapo mgonjwa anaweza kwenda ICU akapata huduma, unaposema sasa unaweza ukapandikiza figo, vyote hivi vina gharama, na kama ulivyosema, ni nani anatakiwa kulipa hii gharama? Kwa sababu kuweka hizo huduma hapa alafu wananchi wasiweze kuzi access, then inakuwa haina maana yoyote. Sasa kama ulivyosema, ni kweli kumekuwa na malalamiko juu ya gharama ambazo zinasemekana kwamba ziko juu, lakini nihakikishe kwamba hizi gharama haziko juu kwa sababu sio za biashara, ni cost recovery tu. Kwa hiyo ambacho tumekiona na kimekuwa changamoto kubwa, tunapoboresha huduma, maana yake unakuwa umetayarisha wataalamu kwa gharama, unakuwa umenunua vifaa tiba kwa gharama, kuvitunza hivyo vifaa tiba vinahitaji gharama, miundombinu unakuwa umejenga, ni lazima hiyo gharama kwa namna fulani irudi, au sivyo hizi huduma ambazo zinaanzishwa hazitakuwa endelevu. Kesho kutwa utasikia tena CT scan imeharibika kwa sababu haikuweza kukarabatiwa, labda kwa sababu imekuwa inatoa huduma bila kulipiwa. Lakini sasa pia Hospitali ya Taifa Muhimbili na serikali inaelewa kwamba sio Watanzania wote wanaweza kumudu hizi gharama. Sasa ambacho kimefanyika, sisi Hospitali ya Taifa Muhimbili tunatoa huduma pale mgonjwa anapokuja, anapewa huduma zote za uchunguzi, za tiba, anapewa dawa ile ambayo inatakiwa. Sasa kama ni mgonjwa wa public, anapomaliza anaambiwa hii ndio bili yako, na hiyo bili ni ya kuchangia, lakini Watanzania wengi hawawezi, na tunajua hawawezi, lakini ukweli ni kwamba huwezi kutoa huduma bure. Kwa hiyo ndio maana mmekuwa mnasikia serikali inahamasisha watu wajiunge na bima ya taifa ili kusudi kuweza kulipia huduma hizi. Wataalamu wanasema out of pocket payment, ile kwenda hospitali na kutoa hela mfukoni, sio wengi, sio Tanzania, sio nchi za nje wanaweza kumudu hivyo. Kwa hiyo solution kwa kiasi fulani ni huduma, ni kuwa na bima ya taifa. Sasa Muhimbili imekuwa inafanya, wale wanaweza kuchangia wamekuwa wanachangia, wale wasioweza kuchangia wamekuwa sasa wanapita kwenye social work na kutoa suggestion namna gani ifanyike. Kwa mwezi Muhimbili inasamehe zaidi ya shilingi milioni 600 kwa wagonjwa ambao wanapewa huduma na hawawezi kuilipia. Sio kwamba Muhimbili ina pesa au inaweza ikaziba hili pengo, lakini ni kwa sababu ya kujua kwamba kama tunaanzisha huduma na Watanzania hawawezi kuzilipia, zinakuwa hazina maana.
Kwa hiyo wagonjwa waliopata renal transplant zaidi ya nusu ni wale ambao kulipia. Wagonjwa waliopata cochlear implant pia zaidi ya nusu ni wale ambao kulipia. Lakini serikali imechukua jukumu hili la kulipia ili huduma kufuatana na advice ya madaktari kwamba wanahitaji huduma hizi. Hiyo ni changamoto moja na ni changamoto kubwa ambayo inaweza ikaingiliana na sustainability ya services hizi. Changamoto nyingine ni lazima tukubali kwamba bado Muhimbili inahitaji fungu kubwa kabisa la pesa kwa ajili ya ukarabati na kuwa na vifaa tiba vyote tunavyohitaji. Lakini kama nilivyosema, katika miaka hii tumeweza kukidhi mahitaji ya karibu bilioni 40. Kwa hiyo tutaenda polepole actually. Hatujasema tumetatua matatizo yote yaliyopo. Kama nilivyosema, ICU tunahitaji minimum vitanda 150. Sasa tuko 78. Kwa hiyo bado tunaenda. Sasa hili la IVF nalo litaanzishwa kwa mfumo ule ule ambao nimeusema. Tumeshapeleka wataalamu ambao walienda India wakaona namna ambavyo IVF inaweza ikatolewa kwenye public institution. Nini infrastructure namna gani inahitajika, vifaa gani vinahitajika. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza, mafundi wetu wa engineer wanafanya usanifu wa kukarabati jengo pale Muhimbili ambalo litatumika mwanzo kabla lile kubwa linalojenga nililosema kule Mloganzila. Ununuzi wa vifaa unafanyika, mipango imeanza na kama nilivyosema wataalamu wameshatayarishwa. Kwa hiyo tunategemea katika miezi miwili ijayo tutakuwa tumefika pale kuweza kutoa huduma hii. Sasa huduma hii itakuwa vile vile tutataka watu wailipia, hatujajua cost ni kiasi gani. Baadaye wataalamu watatuambia cost ni kiasi fulani, lakini asiyeweza kulipia pia ataingia kwenye mfumo ambao tumekuwa tunatoa huduma za namna hii.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.